Mwanangu Edison, kwa sababu huyu mtoto naona mambo yake sasa yanaenda kuharibika. Anaacha amechumbia alafu anaenda kujenga kibanda kabisa, wakati huko aliacha anachumbia. Nimeshatoa taarifa kwa wazazi wa binti, simu yenyewe sijui anafanya nini, naita apokei. Halo Pasua,
Naam baba. Naam. Naam baba yangu.
unaongea na baba yako.
Ndio nimeshakufahamu baba yangu kipenzi.
Niko kijijini, nimesharudi kijijini. Nilirudi kijijini, nina mpango wa kufungua kanisa huku kijijini.
Fungua kanisa baba.
Mbona ulisahau masuala ambayo umeondoka tumepanga wote? Kama ulijua huwezi kuoa mtoto wa watu, sasa yuko huku baba ananiuliza huyu mume wangu yuko wapi?
Hapana baba, niko busy na mimi na kazi, ila nitaliweka sawa.
Unarudi lini? Nakupa miezi 2 huo umerudi nyumbani, twende kumalizia mahali kwao na binti. Haya. Lakini mjini unatafuta nini? Mbona pesa hata kijijini ipo?
Na niko nafuatilia pesa, ukiangalia na nina duka hapa.
Hizo siku usizidishe nilizokuambia uje kijijini ili tuweze kuweka mambo vizuri.
Sawa baba yangu kipenzi.
Haya, asante, lakini kumbuka kunitumia hata buku 20, 20,000 ina shida nazo.
Nitakutumia jioni baba.
Haya haya. Jioni nitakutafuta.
Sawa. Nashukuru sana. Ndio.
Pale sundwa sundwa nikafungue kanisa wana, kwa sababu neno la Mungu humu sijaona kanisa lolote la kiroho katika kijiji hiki. Nitakwenda kuonana na mchungaji nifungue kanisa, na maisha yangu sasa ndio hivyo. Kutoka mjini watu wa kijijini hawakuelewi, kila mtu ana mambo yake, na mimi nifanye mambo yangu.
Oh, nipatie petroli huko.
Niache.
Nipatie petroli.
Petroli au soda?
Petroli.
Sawa.
Nataka nikae kwenye pikipiki yangu hapo.
Poa, vipi?
Safi, niache.
Fresh.
Ndio, nikuhudumie nini?
Ah, nipe soda hapo.
Ah, sawa, haina shida.
Leta Novida hapo, Novida kama ipo.
Ah, mbona Novida haiko?
Da, angalia yoyote basi nzuri nzuri, hata hiyo inatosha tu.
Haina shida mnya wangu. Sawa. Sasa hapa ngoja nikamwite mwenzangu tushauriane tuone la kufanya. Sijui ameenda wapi. Elizeusi. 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 Elizeusi.
Naam boss.
Anjoo huku tuone la kufanya. Sasa kuna simu ambayo imenijia sasa hivi. Tumefanya wote kazi muda mrefu sana na kazi yako iko vizuri. Sikuhofii kusema kwamba naweza kuacha humu ukaharibu vitu au ukaniibia, lakini na kule kijijini kwetu kuna kazi ambazo zinakuhusu wewe ambazo naweza kunisaidia. Mi naona ujiandae na uingize vitu hapo, petroli yote uingize kule kwenye store, alafu jioni tuingie nyumbani tuangalie la kufanya. Sawa. Sasa hivi nafunga duka, naingia kwenye mambo mengine. Jioni tukutane pale nyumbani. Ufanye hivyo sawa, hakikisha duka naliacha salama, sitoke toke mambo yako nini na nini.
Haina shida.
Sawa, fanya hivyo.
Yaani bosi usijali. Bosi wangu ametoboa, lakini mtoto mdogo. Mimi natamani nije niwe hivi, ila sijui, ila Mungu atanisaidia.
Maisha yenyewe magumu, sijui haya maisha nifanyeje. Nasikia mdogo wangu Pasua ametoboa huko mjini, lakini hiyo hali sitoivumilia hiyo hali. Sijui na mwanamke ameenda wapi simuoni, sijui nifanyeje kwa kweli. Bila cha kuamua kipo.
Cha kuamua kipo, mimi siwezi nikazidiwa na mdogo wangu Pasua. Yaani haitatokea hata siku moja kuzidiwa na mdogo wangu Pasua, hata kama ametoboa huko mjini, lakini na mimi atakuta nimesha tafuta vya kwangu, atakuta yani nitajitahidi juu chini. Mimi najua la kufanya tu mpaka yani na mwenyewe mpaka atanishangaa tu. Mimi siwezi nikazidiwa na bwana mdogo bwana. Hiyo ni dharau. Sasa kuna jamaa yangu, rafiki yangu alikuwa amenipa ushauri mmoja kwamba naweza yani kimwona eti unaweza nikaenda kwa mganga huyu anaweza kusaidia maisha yangu. Anaweza akanipa utajiri. Sasa bora niende kwa mganga, ndio ninachoamua sasa.
Ah, unijui?
Tena na wewe yani unakuchanganya mtu sijui
Kaa kijana. Kaa hapa kijana. Kaa. Kijana, umefika kwa mzee Mr. Manyoka. Mimi naitwa Mganga Manyoka. Kijana. Kijana. Karibu kijana. Hapa ndo umefika kwa Master Manyoka. Sawa kijana? Kijana. Kijana.
Naam mganga.
Kijana.
Naam mganga.
Kwa majina unaitwa nani? Umefika kwa Master Manyoka. Sema jina lako.
Mimi kwa majina yangu naitwa Edison.
Edison.
Ndio.
Edison.
Naitwa Ruta.
Ruta.
Ndio.
Ruta. Ruta shakuona umepata utajiri.
Ndio, kuna mdogo.
Unataka utajiri kijana?
Ndio, kuna mdogo wangu Pasua yuko mjini huko ametoboa hela, yani sitaki, yani nataka utajiri, yala akija nikute niko tajiri.
Umepata utajiri kijana. Umepata. Ume? Sasa kijana. Kijana, nyosha mkono wako wa kuume. Wako? Huo ni kuume. Tayari. Nakupangusa. Sababu naona una uchafu mwingi sana. Nyosha vizuri. Nikiweka huo na hesabu moja. Moja. Ngapi hizo?
3, 4, 5.
Tano. Kabisa ni tano. Sema utajiri. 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 Utajiri.
Don't me Edison.